Marhaba, marhaba habibi, tundakoma mangala kupachua. Oh, mahaba, mahaba ya mzidi, kindi muchanga cha kuchachua. Zaituni, tunda la peponi na lila, gemu ya sakafuni tunadundishana.
Wende na umuhimu.
Sio kwa sasa.
Nimekuona naye zaidi ya mara tatu.
Uko sahihi. Kimuonekano hupaswi kabisa kunilaumu. Tunahitaji muda wa kuliongelea hili.
Unaweza kuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye muda wake wa kupenda bado hujafika, lakini asiwe muwazi kwako. Tangu mwaka 1961 tulipopata uhuru hadi leo ni zaidi ya miaka 61. Lakini bado mwanamke amekumbatia utumwa wa siri. Is that why people die? Because somebody lie.
Wanasema mwanamke usimgharamia usimpangie cha kufanya. Lakini mimi nimekuwa tofauti sana kwako Francis. Lakini nachuma dhambi ambazo shina lake ni wewe.
Kwa mara ya kwanza mama yangu ameitoa picha yako kwenye albamu ya familia. Bado amelala na mwanaume usiku kucha. Sio marafiki zangu tu, hadi ndugu zako wanakuhisi vibaya, na hiyo ni ishara ya upendo.
Hivi Francis, ulishawahi hasa kuangalia tatizo la hayo yote ni nini? Tofauti na mapenzi, hakuna majukumu mengine yote ambayo unatakiwa kuyasimamia kwangu.
Usisahau kuwa bado nasoma, hakuna mahali napata pesa.
Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachostahili. Mimi kama mwanamke, kuna mahitaji mengi sana nahitaji. Nahitaji kuvaa, nahitaji kula, nahitaji mwanaume ambaye anafikiria maisha ya baadaye zaidi. Kuna wakati nafikia nakosa mpaka nguo ya ndani na bado nipo kwenye mahusiano. Kama ingekuwa unayasimamia vizuri majukumu yako kwangu, sidhani kama leo hii mimi ningeitwa malaya. Sidhani kama ningenusurika kubakwa, na wala nisingekuwa na mahusiano na mwanaume mwingine. Lakini kila ninapokuwa na wewe unawaza ngono tu. Siongei kwa mabaya, lakini kuna siku mtu unayemtegemea ataondoka katika uso wa dunia.
Nakupenda sana na nahitaji kuwepo pembeni yako kila siku ya maisha yako. Kama hujawahi kupenda, hujawahi kulia. Sipendi kuwa malaya, lakini nakusaidia majukumu ambayo yalikushinda kwangu. Usinilaumu.